Siku ya jana kulikuwa na uteuzi mbalimbali wa mapadri nchini Tanzania ambapo baadhi ya mapadri wameweza kuweza kuteuliwa. Sasa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limemchagua na kumwapisha Padri Charles Kitima kuwa katibu mkuu wa awamu nyingine. Lakini pia kupitia huyu huyu pia padri pia imetokea padri mwingine ambaye ni Askofu Wolfgang pia ameweza kuteuliwa na kuchaguliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki Lindi kwa kuwa rais wake baada ya uongozi uliopita kumalizika muda wake wa kikatiba. Chanzo cha kuaminika kimeambia Mwananchi Digital kuwa uchaguzi huo ulianza siku ya Ijumaa Juni 21 saa 3 asubuhi na kumalizika saa 3 usiku. Aidha, NEC imemchagua askofu wa jimbo la Mpanda Elibias Zingilwa kuwa makamu wa rais. Sasa mara baada ya hizi taarifa kuweza kutoka, pia kwenye ukurasa wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama SUGU, yeye ameweza kumpongeza Askofu Wolfgang Pisa baada ya kuweza kuteuliwa. Sasa yeye ameweza kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Amesema hivi: hongera sana Mhashamu Baba Askofu Pisa kwa kuchaguliwa rais wa TEC. Kwa hapa tulipofika, taifa linahitaji sio tu maombi bali pia na busara za viongozi wa dini zote. Hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Jongwe mara baada ya kuonekana kwamba amependezwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na watu ambao wameendelea kufanya kazi vizuri kabisa kupitia kwenye dini tofauti tofauti. Sasa walimwengu kama kawaida yao kawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema TEC ni mdau muhimu sana na mkubwa kwenye siasa zetu pamoja na masuala ya kijamii. Tuna imani huduma yake itakuwa ya manufaa kwa kanisa lake na umma kwa ujumla. Tunampongeza na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mtu mwingine anasema kuna utofauti gani kati ya rais wa TEC na kardinali? Mtu mwingine akasema kila laheri baba kwa hayo mengi ambayo umeyafanya mara baada ya kuonekana kwamba umekuwa ukiendelea kulipambania kanisa lako Katoliki. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.